Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana, asante Jehova Jire, asante Mfalme wa amani. Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante. Tazama tumekutana tena katika ibada hii masaa na majira. Bwana Yesu umetuwezesha tena kuiona siku nyingine tena, tunasema ni asante Mfalme wa amani. Ni wewe Bwana umekusudia jambo hili likafanyike. Mfalme wa amani, nimekuja tena Jehova kwa watu wako Mfalme wa amani. Asante kwa kibali cha siku ya leo. Asante Bwana kwa kuwezesha kila mmoja wao Mfalme wa amani. Tazama kipindi hichi Mfalme, ninakiweka mikononi mwako asubuhi ya leo, nakiweka mikononi mwako masaa na majira. Wacha Bwana kikawe ni kipindi ambacho Bwana atakayetazama na kusikiliza. Mfalme wa amani akajawe na moyo wa kukutafuta wewe Yesu Kristo. Moyo wake Bwana ukakutafute wewe, moyo wake Bwana ukakutafute wewe kikamilifu. Bwana, kupitia video hii ninaomba ukabadilishe maisha ya watu. Kupitia video hii Bwana ukaponye watu wako. Kupitia video hii Bwana ukabariki watu wako. Kupitia video hii Bwana ukafufue mioyo iliyokufa. Kupitia video hii Bwana ukainue mioyo iliyoshushwa. Bwana, kupitia video hii ninaomba ukatawale. Yeyote atakayesikiliza video hii Bwana, ninaomba Holy Spirit ukatawale na kuwagusa. Uwaguse watu wako Mfalme wa amani, ukafufue, ukabariki, ukainue. Bwana, ukafungue njia Mfalme wa amani, ukawajaze watu wako Mfalme, wajaze katika roho, wafungulie milango ya baraka. Bwana, uwasafishe kabisa kwa damu yako Mfalme, ukawafungue watu wako walio vifungoni. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kipindi hiki na kutanguliza wewe, kwa maana wewe ni mchungaji wangu. Wacha ukatawale katika kipindi hiki Mfalme. Karibu Bwana majeshi, karibu Yesu Kristo, tawala, tamalaki. Wacha ukanene katika kinywa changu, kanene ndani yangu, nitumie Bwana. Mimi ni kama chombo, nimejitoa kama dhabihu iliyo safi mbele zako Bwana. Kanitumie ni kwa ajili ya kunena na watu wako. Kanitumie Bwana ni kwa ajili ya kunena na yule anayekata tamaa. Kanitumie kunena na yule ambaye Bwana ameshushika moyo. Kanitumie Yesu kunena na watu wako Mfalme. Kanitumie Bwana, hii ni sehemu pia kunena na watu wako Bwana. Kanitumie Bwana, kapenyeshe video hii Bwana kwa watu wako wanahitaji kusikia makuu yako Mfalme. Ninakushukuru mwenye nguvu na uweza, mwenye enzi na mwenye mamlaka ni wewe Bwana. Nikisema ni asante El Shaddai, na ni katika jina lako Yesu Kristo Mfalme. Bwana Yesu, nimekuita tena kukuamini. Amen. Hey, tunamshukuru Mungu tena jamani, tumekutana kwa mara nyingine tena mahali hapa kwa kipindi hiki jamani. Ndiyo. Ninatumainia hamjambo mahali mliko madugu zangu, mahali mliko, maana tu mandugu katika Yesu Kristo. Natumaini hata na wewe ambaye bado hujamjua Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakusalimu. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumekutana kwa mara nyingine tena. Tumekutana kwa mara nyingine tena. Tutaenda kusoma kitabu. Tunaenda kusoma neno. Neno hili ambalo tunalisoma siku ya leo ni neno la kufunguliwa. Maana kuna watu huenda wamefunguliwa. Tutaenda kusoma kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Halafu tutaenda kusoma kitabu cha Yeremia 28 kuanzia 1 pale. Yaani ni wakati wa Wa kulisoma neno na tutaomba ni kwa ajili ya watu waliofungwa wakapate kufunguliwa, wale waliofungwa wakapate kufunguliwa, watu cheni zikakatike, minyororo ikakatike, jinsi Mungu alivyokata minyororo kwa Yeremia alipomtuma mtumishi wake Hana, basi no minyororo kwa wengine ikakatike, nguvu za giza zilizosimama, basi kwa jina la Yesu watu waliofungwa kwa jina la Yesu wakafunguliwe siku ya leo, wakafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa upo katika mashimo, ikiwa upo katika nyumba za waganga na wachawi, umefungiwa katika bahari, ukiwa unatumika katika mambo ya giza, basi kwa jina la Yesu ninaamini ya kwamba siku ya leo kwa imani utakayoiweka baada ya kusikia ujumbe huu, kusikia maombi haya, yaani utakaposikia maombi na kuweka imani, basi Mungu atakufungua. Mungu atakufungua, atakuacha jinsi ulivyo. Ukiwa unaumwa, ikiwa unaumwa, una sehemu inakuuma, unasikia unaumwa, kwa jina la Yesu utapata uponyaji siku ya leo. Lazima kufunguliwa. Amen. Haya, tutaenda kusoma kitabu cha Yeremia Emasa. Tutasoma kitabu cha Yeremia, tutaanza na Yeremia alafu tuende kwa Isaya. Tutaanza na Isaya, maana Isaya iko nyuma. Tutaanza na kitabu cha Isaya. Yes. Tutaanza na Isaya. Isaya 42. Maana Isaya 42. Yes. Isaya 42 mstari wa 22. Yes. Bwana Yesu, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno hili, tunasema ni asante Bwana. Tazama Baba, ninakutawalisha we mfalme katika neno hili. Bwana, kupitia neno hili Bwana, siku ya leo ninaomba neno hili likawe ni neno la kufungua wengine. Bwana, ninaomba neno hili Bwana, nitakapolisoma, Roho Mtakatifu, ninaomba ukatawale kupitia neno hili katika kinywa changu. Nitakaloliomba basi Bwana, wacha likatimie kwa watu wako huko nje. Yoyote atakayesikiliza video hii akapate kufunguliwa. Yoyote atakayesikiliza sauti hii ya maombi akapate kufunguliwa. Kwa maana sio mimi nitakayenena, bali ni wewe Yesu Kristo ulioko ndani yangu. Utakwenda kunena na kufungua watu wako watakaosikia ujumbe huu. Bwana, utaenda kufungua vifungo, utaenda kukomboa watu wako waliofungwa. Minyororo ikakatike, nira zikavunjike. Bwana, unaenda kufungua watu wako. Unaenda kufungua watu wako mfalme, unaenda kuvunja nira, unaenda kukata minyororo, unaenda kuwa set free wote waliofungwa katika vifungo katika ulimwengu wa roho. Bwana, ni siku ukatawale na kufungua watu wako. Yeyote atakayesikiliza ujumbe huu Bwana, tawala. Wache neno hili likaguse, likapenye na maombi haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno hili Bwana likaenende na ufunguzi kwa jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru, tangulia we mfalme wa amani, kwa maana wewe ni mchungaji wangu. Asante Bwana, asante, asante Roho Mtakatifu. Asante, chukua nafasi hii Roho Mtakatifu na kuwa kiongozi, kwa maana wewe kwangu ni msaada, ni mwalimu. Katawale na kufunza na kuongoza. Ninasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu nimekuita na kukuamini.
Wir haben eine Weile gequatscht und dann zeigte sie mir ein Foto.
Amen, amen, amen.
Sind das alles deine Kinder?
Amen. Tutaenda kusoma kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22.
Nein, ich habe 8.
Neno la Mungu linasema,
Ziemlich gut ausgehen. Ja, schon.
neno la Mungu linasema,
Du machst das ganz toll.
neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Amen. Sasa kwa kuwa tumeitwa na Mungu, tumepewa karama na Mungu, kwa kusema kwetu kumwambia Bwana, maana mimi si mimi nirudishe, lakini Bwana ndiye anarudisha. Kwa kukiri na kusema Bwana rudisha, ina maana Mungu katika ulimwengu wa roho kuna vitu vitatendeka na watu watarudishwa waliofungwa vifungoni, watakombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Huu ni wakati wa kumwambia Mungu, rudisha kilichofungwa, nafsi za watu, baraka za watu, nyota za watu zilizofungwa. Bwana akapate kurudisha na watu wakapate kuendelea. Ni wakati wa kufunguliwa. Bwana akafungue watu wake waliofungwa minyororo, waliofungwa misituni, waliofungwa katika makanisa ya uongo, waliofungwa katika madhabahu za giza, waliofungwa katika majumba mabiashara, wanatumika nyota zao, waliofungwa katika magereza, waliofungwa katika majumba, waliowekwa milimani, kwenye mapango, kwenye miti resa taba. Mungu atawafungua siku ya leo. Mungu ataenda kuachilia urejesho katika hiyo bahari, watu waliopelekwa kule. Bwana anaenda kurejesha kila kilichofungiwa siku ya leo. Bwana anaenda kuvunja kila milango na kutoa waliozikwa makaburini watembee kama wafu. Bwana anaenda kuwazindua na kuwaleta katika halisia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Halafu tunaenda kusoma kitabu cha Yeremia. Tunaenda kusoma kitabu cha Yeremia. Tunaenda kusoma kitabu cha Yeremia 28.
Es geht hier nicht um dich. Du musst unbedingt den Feenzauber brechen.
Yes. Tunaenda kusoma kitabu cha Yeremia 28.
Gefühle verletzt haben sollte, tut mir das wirklich leid.
Neno la Bwana linasema
Ganz doll, meine Kleine.
kuanzia 1 hapo hadi 11. Ikawa katika mwaka ule ule mwanzo wa kutawala kwake Sedekia mfalme wa Yuda, mwaka wa 4 mwezi wa 5, Hanania mwana wa Azuri nabii Azuri. Ikawa katika mwaka ule ule mwanzo wa kutawala kwake Sedekia mfalme wa Yuda, mwaka wa 4 mwezi wa 5, Hanania mwana wa Azuri nabii wa Gibeoni akasema nami ndani ya nyumba ya Bwana mbele ya makuhani na watu wote akisema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nimeivunja nira ya mfalme wa Babeli kabla haujatimia muda wa miaka miwili mizima, nitavirudisha mahali hapa vyombo vyote kwa nyumba ya Bwana ambavyo Nebukadneza mfalme wa Babeli aliviondoa katika mahali hapa, akavichukua mpaka Babeli. Nami nitamrudishia hapa Yekonia mwana wa Yoakimu mfalme wa Yuda pamoja na mateka wote wa Yuda waliokwenda Babeli, asema Bwana. Maana nitaivunja nira ya mfalme wa Babeli. Ndipo nabii Yeremia akamwambia nabii Hanania mbele ya makuhani na mbele ya watu wote waliosimama ndani ya nyumba ya Bwana, naam, nabii Yeremia akasema, amina, Bwana na atende hivi, Bwana ayatimize maneno yako uliyoyatabiri kuvirudisha hapa vyombo vya nyumba ya Bwana na watu wote waliofungwa kutoka Babeli hata mahali hapa. Lakini lisikilize sasa neno hili lisemalo masikioni mwako na masikioni mwa watu wote. Manabii waliokuwako kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya mfalme kubwa habari ya vita na mabaya na tauni. Nabii atabirie habari za amani, neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Ndipo nabii Hana akaitoa hiyo nira iliyokuwa juu ya shingo ya Yeremia akaivunja. Amen. Sasa yani Mungu hapa aliapa kuwa atarejesha, yani urejesho vyote vilivyofungwa katika Babeli. Na neno hili nalitangaza kwako siku hii ya leo. Neno hili nalitangaza kwako siku ya leo, wewe utakayesikiliza ujumbe huu, wewe utakayesikiliza video hii, utakayeangalia video hii.
Wacha Bwana ikawe ni siku ambayo siku ya leo anaenda kukufungua, anaenda kurejesha kilichoibiwa, anaenda kurudisha, ikiwa ni nafsi ilikamatwa, ikiwa ni baraka zimefungwa, ikiwa ni nyota inatumika sehemu, ikiwa umefungiwa katika majumba mabiashara, ukiwa umefungiwa katika vyumba vya bahari, ukiwa umefungiwa katika mizimu ya mitini, mizimu ya misituni, Bwana wacha kupitia neno hili akatawale na kuachilia urejesho wa ajabu. Bwana akatawale na kurejesha urejesho wa ajabu. Ninanena nawe unayepata tabu, wacha Bwana akasimame sasa, kwa maana anasema ni wakati wa urejesho. Wacha ikawe ni wakati wa urejesho, wacha ukawe ni wakati wa kufunguliwa, ukawe ni wakati wa kuvunjwa kila nira, ukawe ni wakati wa kuvunja kila nira, kila kamba na minyororo zikakatike, kila minyororo ikavunjike, kila kamba zikakatike. Ni wakati wa kuwa huru sasa, ni wakati wa kuwa huru sasa. Huenda umepelekwa katika muzimu, huenda umepelekwa katika msitu, huenda umefungiwa katika vyumba vya giza, huenda nyota yako inatumika, huenda maisha yako inatumika, huenda maisha yameibiwa, huenda umefungiwa maisha yako. Wacha Bwana siku ya leo akatangaze sasa, jinsi alivyotangaza kufungulia watu wa Yuda, alivyotangaza kumfungulia Yeremia, jinsi alivyovunja nira kwa Yeremia, kwako ende akavunje sasa. Alinena kupitia nabii Hana na akatenda kwake Yeremia. Wacha kwako akatende sasa, wacha kwako akatende sasa, akakutoe katika mashimo, akakutoe katika misitu, akakutoe katika mashimo, katika misitu, katika nyumba za waganga na wachawi. Bwana tembea sasa, ukatoe watu wako sasa. Bwana wacha akakutoe, wacha Bwana akakufungue, wacha Bwana akakuweke huru, akaweke huru maisha yako, akakufungue maisha yako, akashushe, akainue moyo ulioshushwa, akafufue moyo uliokufa, akakutoe makaburini, akakutoe makaburini, lenderebosiarizai, akakutoe rizai Baba, akakutoe sasa risa tarabasia. Bwana akakutoe ulipofungwa, unapoumwa, ukafunguliwe sasa, ukafunguliwe sasa, mwili wako ukawe huru, mwili wako ukawe huru, maisha yako akawe huru, njia zako zikafunguke. Risa tabashia riboboshenderizai ribosherizai risha tarabasia risha tarababa risha rabasia risisiri rishi risisi rishisiriba ribabashi rishi risisi ribashi riba risi babari ri rishi ri ri siri baba ri masiri bashia ri siri ri sisi ri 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 sisi ri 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 si ri si si ri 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 si si ri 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 si ri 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 si ri ri si ri ri si si ri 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 si ri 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 si ri si ri ri si ri ri shi ri si ri ri si ri ri si ri ri shi ri si ri shi shi ri shi ri si si ri si ri shi shi ri ri si si ri si ri shi ri si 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 ri si ri si ri si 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 ri si ri si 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 ri si ri si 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 ri si si shi ri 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 si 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 shi ri ri si si shi ri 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 si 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 de de ri si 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 ri si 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 ri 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 shi ri si si shi ri si ri shi. Haleluya. Asante Bwana. Ninatangaza uhuru katika maisha yako. Ninatangaza uhuru wa ndoa yako. Ninatangaza uhuru wa ndoa yako.
Ninatangaza uhuru wa watoto wako. Ninatangaza uhuru wa maisha yako. Ninatangaza uhuru wa nafsi yako siku ya leo. Ninatangaza uhuru wa baraka zako, uhuru wa nyota yako siku ya leo. Ninatangaza kufunguliwa kwako. Ninatangaza amani juu yako. Ninatangaza kuinuliwa kwako siku ya leo. Ninatangaza kufufuliwa kwako siku ya leo. Ninatangaza urejesho Rizai, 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 Ri, Ri, Zi, Ri, Zi, Zi, Ri, Ri, Zi, Ri, Zi, Zi, Ri, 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 Shi, Ri, Si, Si, Ri, Si, Ri, Ri, Si, Ri, Shi, Ri, Shi, Ri, Si, Si, Ri, Si, Ri, Si, Si, Ri, Ri, Si, Si, Shi, Ri, Si, Si, Ri, Si, Si, Shi, Ri, Si, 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 Ri, Si, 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 Ri, Ri, Si, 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 Ri, Si, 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 Ri, Si, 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 Ri, Shi, Ri, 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 Si, Shi, Ri, Shi, Si, Ri, Ri, Shi, Ri, Si, Si, Shi, Ri, Si, Si, Shi, Ri, Shi, Si, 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 Ri, Ri, Si, Si, Shi, Ri. Haleluya. Asante Bwana. Roho Mtakatifu, ninakuomba utawale na kugusa kila moja Bwana. Ninaomba utawale, kwa maana mtendaji ni wewe Roho Bwana. Mtendaji ni wewe Roho Mtakatifu. Bwana gusa, gusa mama huyu, gusa baba huyu, gusa kijana huyu. Bwana gusa siku ya leo. Bwana gusa Rizai my father. Bwana gusa Rita Rabashia Ribo Sondo Rizai Kontamana Saya. Bwana gusa, gusa huyu mama mfalme, gusa huyu baba Rizai, gusa huyu kijana, gusa huyu mtoto. Bwana gusa sasa, gusa Rizai, gusa ri, risha, ri, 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 ai, ri, shi, ri, zi, ri, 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 i, ri, shi, ri, ri, si, ri, ri, si, ri, shi, ri, shi, ri, si, si, ri, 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 si, ri, ri, shi, ri, si, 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 ri, si, ri. Haleluya. Asante Bwana. Wacha Bwana kupitia video hii mfalme. Wacha Bwana kupitia video hii Jehova Nisi, watu wakafunguliwe Rizai, watu wakakombolewe Bwana, wale wagonjwa wakafunguliwe Rizai, wale wagonjwa wakafunguliwe Rizai. Atakayepitia video hii mfalme, Bwana ukamfungue Jehova. Haijalishi anapitia nini, haijalishi anaumwa na wapi, Bwana ukamfungue Rizai, Bwana ukamfungue Jehova. Bwana mfalme, ukawa ni wakati wa kufungua situation za watu wako, ukakomboe watu wako Bwana. Atakayesikiliza, atakayetazama, ikiwa alifungwa, Bwana tembea na kumfungua. Kadirike kwake Jehova. Aliyekata tamaa, kaachilia ufufuo sasa ndani yake, kaachilia ufufuo ndani yake, kaachilia ufufuo Bwana, kaachilia ufufuo, kaachilia urejesho, kaachilia urejesho, kavunje kila nira, kavunje kila nira, kavunje kila nira, ukaweke watu wako huru, ukawafungue, kila mitego ikasambaratike, kila mizimu ikateketee. Bwana wakawe huru, Yesu wakawe huru, my Father wakawe huru, Bwana wakawe huru, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninakushukuru nikisema ni asante my Father, asante Jehova Jireh, asante Kristo, asante Mfalme.
Bwana Yesu, ninakushukuru Baba. Asante kwa kuwafungua watu wako. Asante kwa kufungua njia za watu wako. Asante kwa kurejeshwa watu wako. Asante kwa kuvunja nira. Asante kwa kuwaponya watu wako. Asante kwa kuwabariki watu wako. Asante Bwana kwa kufungua waliokuwa vifungoni, kwa kuwatoa watu wako katika mizimu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Jehova Nisi, asante Rilosai Kontai kwa kufufua mioyo ya watu wako, kwa kufufua Bwana, kwa kuinua mioyo ya watu wako. Bwana Yesu, ninasema ni asante. My Father, ninasema ni asante. Mwenye nguvu na uweza, ninasema ni asante, na ni katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu, nimekuita hata na kukuamini. Amen. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Mfalme, asante Jehova Nisi, asante Mfalme, asante Bwana,